Karibu kwa ajili ya kujifunza kwa ajili ya ngozi pamoja na mafuta. Leo tutajifunza kwamba ni kitu gani utumie kwa ajili ya kutengeneza ngozi yako iglow, ngozi ing'ae, ngozi iwe nzuri. Basi kwenye jambo hili tutajifunza kwenye sabuni, kwa upande wa sabuni kwamba sabuni gani utumie na mafuta gani utumie. Kwenye sabuni wengi wamekuwa wakichanganya kwamba sabuni anayoogea ndio hiyo hiyo ambayo atanawia uso. Sasa kwenye hii kuna changamoto, unapokuwa unatumia sabuni inabidi uangalie kwamba sabuni hii, je, inaweza nikanawa usoni na nikaogea au ni kwa ajili ya kuogea peke yake. Sabuni nyingi zina maelekezo ya namna ya kutumia. Mojawapo kwamba sabuni inakuwa na maelekezo, imeandikwa body wash, imeandikwa body wash. Maana yake sabuni hii huwezi ukaitumia kwa ajili ya kunawia uso, isipokuwa utatumia tu kwa ajili ya kuogea. Kila sabuni ina maelekezo yake ya namna ya kutumia. Ukiangalia pia hii imeandikwa soothing body wash. Kwa hiyo ukiitumia sabuni hii kwa ajili ya kunawia uso inaweza isikupe matokeo mazuri au ikakuharibu uso. Sasa kitu gani ambacho unatakiwa utumie kwa ajili ya kunawia usoni na ipi ambayo unatakiwa utumie kwa ajili ya kuogea? Hizi facial cleanser ambazo zimeandikwa facial cleanser ni kwa ajili ya kunawia usoni. Unanawia usoni peke yake. Hii hauwezi ukatumia kuogea, isipokuwa facial cleanser nyingi ni kwa ajili ya kunawa usoni au kwa ajili ya kuoshea uso wako. Upande wa mafuta pia vile vile inabidi uangalie kwamba ni mafuta ya aina gani ambayo unakuwa unapaka usoni, ili usije ukatumia cream baadaye zikakukataa zikakuchoma, basi ngozi yako ya uso ikaharibika. Nazungumza sana sana na wadada ambao ndio wapo sensitive sana kwenye jambo la mafuta na sabuni, ipi ambayo anaweza akatumia kwa ajili ya uso na ipi ambayo anaweza akatumia kwa ajili ya mwili. Kuna baadhi ya mafuta ambayo hata yawe mazuri vipi, lakini usipofuata maelekezo yanaweza asikupe yale matarajio ambayo we mwenyewe unayataka. Mfano ukiangalia mafuta kama haya utakuta yameandikwa body lotion, ambayo maana yake mafuta haya inabidi utumie kwa ajili ya kupaka mwilini na sio kwa ajili ya usoni. Lakini pia ukiangalia pia hizi nazo zimeandikwa body lotion. Mafuta yoyote ambayo yameandikwa body lotion, maana yake hayo si ya kupaka usoni, badala yake kuna mafuta ambayo ni special kwa ajili ya uso. Mafuta hata yawe mazuri vipi, unatakiwa uangalie kwamba yana maelekezo. Ukiona kwamba yameandikwa tayari ni body lotion, maana yake mafuta hayo ni kwa ajili ya kupaka mwilini na si kwa ajili ya kupaka usoni. Kila mafuta yanakuwa na maelekezo yake ya namna ya kutumia. Ukiangalia kwa makini utaona kwamba kuna sehemu amekuonyesha kwamba hii ni body lotion. Body lotion maana yake ni mafuta ambayo unaweza ukapaka tu kwenye mwili wako, lakini si kwa ajili ya uso. Vinginevyo utakapotumia mafuta hayo hayatakupa matokeo ambayo wewe mwenyewe unahitaji yakupe. Kwa baadhi ya hizo ni kwa ajili ya lotion, lakini pia kuna baadhi ya oili kama hizi ambayo imeandikwa kabisa Glow Body Oil. Maana yake mafuta haya si kwa ajili ya kupaka usoni, isipokuwa ni kwa ajili ya kupaka mwilini. Na ukitumia mafuta haya ambayo yamesha kuelekeza kwamba unatakiwa utumie mwilini na si usoni, basi utajikuta unahangaika na uso wako kila siku kwa sababu tu hukufuata maelekezo. Kuna mafuta mazuri ambayo ni kwa ajili ya kupaka usoni na uso wako una glow na hautapata changamoto yoyote ile ya ngozi. Kumbuka kwamba unapokuwa unatumia mafuta, soma kwanza maelekezo. Soma maelekezo ili uweze kupata kile ambacho unakitarajia. Usipofuata maelekezo, basi utajikuta unatumia mafuta ya aina nyingi, kumbe kinachotakiwa wewe ufanye ni kufuata maelekezo. Kama ni body lotion, basi unayapaka mwilini peke yake. Kama ni ya usoni, basi atakuwa amekuelekeza. Kwa hiyo unapoenda kwenye duka la mafuta au kwenye duka la vipodozi, basi angalia ni ipi ambayo ni kwa ajili ya mwilini na ipi ambayo ni kwa ajili ya uso, kwa sababu ngozi ya uso ni very sensitive na ni tofauti na ngozi nyingine, kwa sababu unapochanganya kidogo utashangaa uso wako unakuwa na changamoto nyingi. Kwa mwanaume sio changamoto sana, isipokuwa inabidi uangalie kwamba wewe una, mara nyingi wanaume hawaangalii sana. Tunapozungumza hii tunazungumza na wadada ambao huwa wanahitaji urembo. Sisi hatuhitaji sana mambo ya urembo kama wadada, lakini kama we ni mdada na unataka ngozi yako iendelee kung'aa, basi angalia sana mafuta ambayo unapaka. Ukiona ni body cream au ni body lotion au ni body oil, basi hakikisha kwamba mafuta hayo unayatumia kama maelekezo yalivyo, au kama ni sabuni unatumia sabuni sawasawa na maelekezo yalivyo. Kama ni mdada unataka ngozi yako ing'ae, fuata maelekezo. Kama ni usoni, tumia hizi facial cleanser, zitakupa matokeo mazuri. Lakini ukiona tayari imeshaandikwa ni body wash, kwamba hii ni ya kuogea na si ya kunawia uso.